Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa video zangu, na matumaini makubwa kwamba mzima buheri wa afya. Leo nimekuletea faida ya mti huu, mti wa mchumbu. Mti huu kikwetu sisi wa Mijikenda tunauita mchumbu, wengi wetu tunauita mchumbu, sijui kwenu uliko na uitaje. Kwa hakika mti huu umejaaliwa na Mwenyezi Mungu nusra, ama umejaaliwa kuwa na uwezo wa kutibu maradhi mbalimbali. Mti huu una uwezo wa kutibu sukari, mti huu una uwezo wa kutibu presha, lakini pia mti huu una uwezo wa kutibu uvimbe, kisha uvimbe ule ambao kwamba uko katika kizazi, lakini uvimbe ambao kwamba unakusumbua muda mrefu, uvimbe sugu, uvimbe ambao umefanyiwa operation pengine, alafu kisha uvimbe umerudi tena kwa mara ya pili. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, pata glasi, chukua magamba ya mti huu, chemsha, pata nusu glasi asubuhi, nusu glasi jioni. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, shida hiyo itakuondokea. Lakini endapo unahitaji kutoa mafuta katika mwili wako, unahitaji kutoa mafuta kwa kuwa vyakula ambavyo kwamba tunatumia 90% ni vyakula vya mafuta. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unapotumia nusu glasi ya mti huu asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka 5, mafuta yote yanaisha kabisa. Na kama ni mwanamume utajipata tofauti hata wakati wako wa tendo la ndoa, utaona una extra, una nguvu zingine extra kidogo, yani utakuwa umekuwa vizuri, sababu pressure ya damu ina circulate vizuri ikiwa katika mirija ya damu ya kupitisha damu kuelekea katika uume wa mwanamume. Hakuna cholesterol ambao ni mafuta, mgando wa mafuta. Hivyo basi dawa hii itaenda kukuondolea mafuta hayo ambayo kwamba yako katika mirija ya uume wako, mirija ya mishipa ya damu ambayo kwamba ina circulate damu kutoka katika moyo mpaka kuelekea katika uume wako. Lakini pia kuna faida nyingine. Mti huu ukiuchanganya na mti ambao kwamba unaitwa mjafari, dawa hii inasaidia sana. Mwanzo kwa mama ambaye ni mgumba, amehangaikia mtoto muda mrefu lakini hapati, hebu tumia mti huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumia kwa muda wa siku 7, nusu glass asubuhi, nusu glasi jioni, kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakujalia kheri. Nyote ambao kwamba mmenisikiliza, shukran. Lakini pia msikose kitabu changu cha Ulimwengu wa Tiba, msikose kuwaunga katika grupu langu la tiba, lakini nitafute kwa tiba na ushauri, nitafute pia kwa dawa mbalimbali. Yeyote ambaye kwamba anahitajia dawa kokote ndani ya nchi hii ya Kenya na nje ya nchi, natumana dawa kokote uliko inshallah. Nitafute kwa maradhi, matatizo mbalimbali, nitakusaidia inshallah. Wabillahi tawfik.